Praise the Lord, beloved people. Hallelujah. Hallelujah. You can greet me wherever you are this wonderful morning. We thank God for a new day, Monday morning. I am here today. We are going to talk. Hallelujah. And I am simply calling upon the young men and women to come on now, because now we want to handle this matter. Now we want to handle this matter. Beloved people, men today, the young men today, they really love violence. They are so violent. And today we are going to handle the matter. Now let me tell you, the word of the Lord is very clear. If we read from the book of Proverbs chapter 21 from verse 7, this is what the word of the Lord tells us this wonderful Monday morning. Now, the word of the Lord tells us, the violence of the wicked will drag them away, for they refuse to do what is right. Now, young men and young women nowadays, whatever they do will really shock you. You are one, you left with no words. Ati sasa wewe tu mpendwa, kwa sababu ulisha spot dada fulani, ulisha spot Mary, ulisha spot Joyce, ulisha spot Waithera, ulisha spot Atieno, ulisha identified the type of the person you want to marry, and now you know that person. But now wakati unaona ati sasa kuna ndugu fulani anaongea na huyo dada mwenye nataka kumwoa, huyo Mary, huyo Joyce, huyo Helen, ati sasa unapandishwa na pressure, unakasirika, eh? Anaweza aje kuongea na huyo na Mary, kwani ajui mimi nataka kumwoa? Ati sasa umekasirika. Wacha nikuambie kitu leo, kama Mungu alipanga utaoa Mary, hata aongeleshwe na wanaume 20 ama 100 ama milioni 1, ni bado tu wewe tu utamuoa. Kitu tu yenye nakusumbua ni shetani, the devil of violence, yaani shetani mwenye apendi amani ndiye anakusumbua. Ndio kwa sababu ukiona tu ati kuna ndugu fulani anaongea na dada mwenye ulipanga unataka kumoa, sasa umekasirika, umepandishwa na hasira, imekupanda, sasa unaongea kila kitu, unagombana ati tu kwa sababu wewe dada ulishapata ndugu mwenye ungependa kuoe, ulishakutana na John, ulishakutana na Eliakim na Jeremiah, ukaona sasa huyo ndiye anakufaa. Na kwa sababu kuna wanawake, kuna wadada fulani bado wanaongea na yeye, unakasirika ati oh, huyu Masi anaongea aje na Jeremiah na mimi huyo Jeremiah mimi ndiye anafaa nioe, anaongea aje na yeye, wanasema nini? Ati sasa umekasirika, umepandishwa na hasira, unaongea mpaka unauma ulimi, ati umekasirika, umekasirika. Wacha nikuambie siku ya leo, ni shetani mwenye apendi amani, mwenye anapenda violence anakusumbua. Na leo unafaa ujitenge na huyo shetani mwovu, kwa sababu atakupeleka mahali pabaya. Na sisi Mungu anataka tuishi kwa amani. And that is why the word of the Lord is telling us from the book of Hebrews. If you read Hebrews chapter 12 verse 14, if you read the book of Hebrews chapter 12 from verse 14, this is what the word of the Lord tells us. Praise the Lord once again, beloved people. It is good to share the word of God. The word of God helps us to live in peace with all men. And it is the word of God That can give us hope and help us to live a holy life. Now, the word of the Lord tells us, the book of Hebrews 12 from verse 14, make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. You cannot afford to live a holy life if you still love violence. Kama wewe ni mtu mwenye hapendi amani, wewe unapenda tu makelele, yaani wewe hupendi kuona watu wakiishi kwa amani, unapenda tu kitu yenye itafanya wewe ugombane, ukasirike, uongee maneno 1,000 kwa dakika 2. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. And so today I'm coming here to talk to you, the young men and the young women. It is time for you now to turn away from violence and to make every effort to live in peace with everyone. Hallelujah. Kama Mungu ameshapanga wewe utaoa Mary Ann, hata aongeleshwe na wanaume, hata aongeleshwe na wanaume milioni 1, ni wewe tu bado utamuona. Kama haikukuwa mpango ya Mungu, John, kama haikukuwa mpango wa Mungu uoe Mary Ann, hautamuoa. Hata ukasirike, ukatae asiongeleshwe na mwanaume yeyote, bado tu hautamuoa kwa sababu haikukuwa mpango ya Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu inaweza zuia mipango ya Mungu maishani mwetu. Hakuna mtu mwenye anaweza kuzuia kitu yenye Mungu alikupangia atakutendea isifanyike. It is only our wickedness that sometimes deceive us. Ati sasa wewe unajiona wewe umejawa na kiburi, kiburi tu ndio inakusumbua na shetani, pepo chafu mwenye hapendi amani, the violent devil is disturbing you. But today I am here to tell you that it is time to refrain from the wickedness of the devil. Today I am here to tell you to turn away from that wicked act. The Lord wants to save you today. The Lord wants to help you. And that is why He has accorded us with this opportunity and deserved opportunity today to share His word. Hallelujah. Proverbs 21 verse 7, the violence of the wicked will drag them away, for they refuse to do what is right. You have refused to do what is right. The word of the Lord is very clear. Live in peace with everyone. Hallelujah. Praise the Lord once again, beloved people. It is time for us to live in peace, to make every effort to live in peace with everyone and to live a holy life without which nobody will see the Lord. What is disturbing you today is the wickedness of this life, the anxieties of life that will now drag you away from the truth of the word of God. Hallelujah. Ati sasa umekasirika mpaka hutaki kuongelesha John kwa sababu John aliongea na Joyce na ulikuwa umepanga kuoa Joyce. Sasa umekasirika, hutaki kuongelesha John kwa sababu anashinda, kwa sababu anaongea na Mary na wewe unataka kuoa Mary. Ni pepo chafu mwenye hapendi amani ndiye anakusumbua, na leo itakuwa ni vizuri sana utengane na huyo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Usipotengana na huyo shetani, wewe utaenda jehanamu, kwa sababu tu ulikuwa ni mtu mwenye anapenda violence. You harbor grudges in your heart because somebody has talked to the lady that you wanted to marry, because someone is talking with the man that you want to marry. Now you harbor grudges inside your heart. You don't want even to see that man around you. That is the wickedness of this life, the violence from the devil. And today it will be prudent for you to separate yourself from that devil. Otherwise, that devil will take you to hell.
Praise the Lord, beloved people. I am here and we are here to help one another so that we may get an opportunity to enter heaven. Praise the Lord once again, beloved people. Hallelujah. You can greet me wherever you are this wonderful morning. We appreciate God very much, and it is the desire of God that each one of us get help, get an opportunity to enter glory, to enter heaven. But it is only if we will choose to separate from the wickedness of this life, from the deception of the devil. Always separate yourself from the deception of the devil. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, siku ya leo acha niwaambie, Mungu kama alikupangia anataka kukutendea jambo, kuna kitu Mungu amekupangia maishani mwako. Hakuna mtu mwanadamu yeyote mwenye ataleta kizuizi ati oh, this man is bringing confusion. Who is Eliakim to talk to Joyce, and yet he knows very well that I want to marry Joyce? Why is he talking to her? The violent people who don't love peace. For them, they are happy when they make a lot of noise that does not make any sense. And that violence will surely drag you away and drift you far away from the love of God, from doing what is right. Hallelujah. You have just refused to do what is right. Mind your own business and live a peaceful life. God knows what is good for you, and God, what He has planned, what God has planned to do for you, nobody can take it away. Nobody can interfere with it. The only thing that is disturbing you is jealousy. And that jealousy is what you need to take it out of your life today. You need to separate from jealousy. Yani, the devil who don't like peace has invaded you. And that is why you now love violence. That is why you are so violent. Ati nikiona tu Collins, nikiwahi ona tu Collins akiongelesha Lilian, na anajua vizuri nataka kuoa Lilian, atanipata, atajua mimi ni nani. Unaongea, unarusha mikono na kasirika mpaka unataka kuuma ulimi. Wacha violence mpendwa, wacha chuki, kuchukia tu mtu for no good reason. The devil wants to drag you away and to take you away from the Lord. And that is why now the devil of violence has invaded your life. Ati nikipata tu anaongelesha Emmanuel, nikiwahi ona tu Waithera anaongelesha Emmanuel, tutakosana vibaya sana. Kumbe ni mapepo tu wenye wapendi amani, wanakutesa, wanakusumbua. The evil devil, the devils of violence have invaded your life, and now they are drifting you away from the Lord. That is why you love violence. Praise the Lord, beloved people. Today I want you to turn away from that wickedness, that evil act. It will not help you. It will take you to hell. You are the beloved child of God, and it will be prudent for you today to separate your life from that wicked devil, to turn away from loving evil ways. Hallelujah. Kama ni mpango wa Mungu, wewe kama ni mpango wa Mungu, kama Mungu alikupangia utaoa Waithera ama Emmanuel atakuoa. Hata Emmanuel akiongeleshwa na wanawake milioni 1, ni wewe tu bado atakuoa. Na kama si mpango wa Mungu, hata uzuie asiwahi ongelesha ama aongeleshwe na dada yeyote, bado atakuoa. What we need to do is to ensure that we only allow what God wants to take place in our lives to happen, to take place. We cannot interfere with God's plans, and nobody will interfere with the plans that God has for you. That is what you need to know this day. And stop being violent. Yaani umekaa mpaka umegeuka, umekuwa wazimu, umekasirika, umekasirikia wengi. Saa hizi hutaki kuongelesha watu wengi, hautaki kuongelesha watu wengi wengi sana, ati kwa sababu hao watu uliona ni kama they are interfering with your life, they are interfering with your plans. Wacha nikwambie siku ya leo, tengana na pepo chafu mwenye anapenda violence, mwenye hapendi amani. Tengana na huyo pepo, tengana na mapepo wenye wanakusumbua, wamekusababisha hauwezi kaa kwa amani. Ati sasa wewe unapenda tu makelele, unapenda violence. Separate yourself from the devil. The devil is there to inflict violence in your life and to invade you with violence and to ensure that you crash with so many people and you harbor grudges in your heart and fail to talk to people. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tumekuja kusaidiana. Mungu atupatie hekima ya kuishi na wapendwa, na hivyo ndio inafaa tuishi kwa amani na watu wote, tuhudumu kwa amani na tuishi katika utakatifu. Pasipo utakatifu na kuishi na amani na wapendwa, hakuna mbinguni tutakaa, tutaiona, hatutaiona mbinguni, hatutafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. May the Lord bless you all, beloved people. May the Lord watch over you. May the Lord keep you. May the Lord really help you. And may the Lord give you wisdom to maneuver in this life. May the Lord navigate you through. And may the Lord really bless you all and keep you all and watch over each one of you. Thank you very much, beloved people. The Lord bless you all. Shalom, shalom, shalom.